E bana, karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Always kama nilivyokuambia, update hizo zote zile sisi kama Bongo5 tutajitahidi tukusogezee karibu ya masikio yako. Na moja ya habari ambayo imetokea mchana huu na imevuta hisia za watu wengi sana ni hii ambayo inamhusu mtangazaji wa Clouds FM na Clouds Media kwa ujumla, Diva the Boss Lady kutangaza kuwa anaacha kazi kwenye kituo hicho cha Clouds Media ambacho amefanya kazi kwa muda mrefu sana, na kupitia Instagram yake amesema kwanza amefanya kazi kwa miaka 11. Wow, just imagine, miaka 11 amefanya kazi akiwa Clouds FM. Huu ni mwaka 2020. So ukirudisha miaka 11 nyuma, it means kwamba Diva the Boss Lady ameanza kufanya kazi Clouds kuanzia mwaka 2009. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva ameandika kwamba mashabiki wangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Mi mwenyewe kwa akili zangu binafsi, maamuzi yangu binafsi, nachukua nafasi hii kuwaaga. Nitawamisi sana, tumekuwa wote kwa miaka 11, worth it. Natoa shukurani zangu kwa uongozi wa Clouds FM TZ kwa kunilea. I'm forever thankful. Shukran kwa Joseph Kusaga na familia yake for making my journey. Nitakushukuruni sana positively. Nimeamua mwenyewe kuacha kazi Clouds FM TZ. Leo mchana huu kwa mdomo wangu mbele ya HR na shahidi wake nilipotamka maneno haya ya maamuzi ambayo toka natoka nyumbani nilisema nitafanya, sababu ya vitu vingi tu ambavyo sitasema. Nitashukuru sana sana sana. I have been raised to be honest and speak up no matter what. Sababu ya kusimama ukweli wangu, nimeamua fanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. Hapa nahisi alikuwa anamaanisha nimeamua kufanya. Ameandika nimeamua fanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. By saying that life has a lot to offer. Mungu yu mwema, tutajuzana zaidi my next destination. Love you all. Akaweka zile image za kopa kopa. Wow. Huo ni ujumbe kutoka kwa Diva the Boss Lady kuwaaga mashabiki zake wa Ala za Roho na mashabiki na wafuatiliaji wa kituo cha Clouds FM na Clouds Media kwa ujumla kwamba ameamua mwenyewe kwa akili zake timamu kutamka kwamba anaacha kazi kupitia kituo hicho. Inavyoonyesha Diva hajatanabaisha kwamba anaacha kazi ya utangazaji forever. Amesema kwamba tutajuzana my next destination, kwamba atawaambia sehemu gani anaenda. Kwa hiyo kuna sehemu Diva anaenda kufanya kazi, kwa sababu amesema tutajuzana wapi naenda kutua au wapi naenda kufanya kazi au kituo changu kipi kinachofuata, ingawa hajaweka pia ni kituo cha cloud, cha habari au anaenda kufanya biashara zake, lakini amesema kwamba tutajuzana kwamba ni wapi naenda kituo changu kinachofuata. So tutatarajia labda kumuona Diva akiwa Wasafi, maybe akiwa Wasafi Media au akiwa EFM, akiwa Times, akiwa TBC, akiwa Channel 10 au akiwa Bongo5 au akiwa wapi. Media ziko nyingi sana Tanzania au akiwa nje ya Tanzania. So masikio na macho yetu ni kuangalia Diva wapi anatoa, kwa sababu amelelewa kwa muda mrefu sana Clouds kwa miaka 11 ni miaka mingi sana, miaka ya mtoto ambaye anatarajia kumaliza elimu ya msingi. Oh, so kila la kheri Diva the Boss Lady katika safari yako ya maisha na kituo ambacho unaenda kufanya kazi. Sisi kama Bongo5 tunakutakia kila la kheri kwenye safari yako ya maisha. It's your boy Elmando all the way from Bongo5. Endelea kutufuatilia na hakikisha una subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini pia kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kubwa zaidi ni kwamba tupo pia kwenye website ya www.bongo5.com. So kule utapata habari zote zote ambazo unazifahamu wewe, ambazo tunaamini unastahili kuzipata kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante sana na endelea kutufuatilia.